Bwana, watu ni wawili wawili, yani sio eti wawili wawili kumaanisha harusini, sahani ndio hilo ama sinia ndio hilo, mketi wawili wawili. Usinielewe hivyo mtazamaji, ama usinielewe kwa kuwa watu ni wawili wawili useme eti ni mke na mume, yani inamaanisha watu wanafanana, yani duniani tuko wawili wawili. Mtazamaji, unaona wewe vile uko hapa duniani uko na mwenzako ambaye amefanana kama wewe, ama uko na wenzako watatu ambao wamefanana hivyo hivyo kama wewe, kama vile unavyoona Diamond Platnumz, kuna Diamond Platnumz wa Kenya, wale wa Tanzania, ukienda Somali kuna Diamond Platnumz, ukienda Burundi kuna Diamond Platnumz, yani wanafanana, lakini ule wa hakika tunajua yupo Tanzania. Sasa huwa watu wanafanana fanana. Utakuja kujua ni kwa nini na kueleza namna hiyo kuwa watu wanafanana fanana, lakini kabla sijakueleza ningependa uweze kusubscribe hapa kwenye channel ya Umbea Media TV, sababu ndio channel ambayo inazidi kukuletea taarifa hizi. Sasa itakuwa unakosea sana kama huja subscribe ama huja like. Unafaa ufanye hivyo ili tuzidi kwenda wote na tuzidi kwenda sawa kama kawaida. Sasa mtazamaji, unamwona huyu Ndaro, Ndaro utakuwa unamfahamu, ama kama humfahamu basi nazidi kukuwekea video zake na pia picha zake ili uweze kumwelewa huyu Ndaro, lakini wengi watakuwa wanamjua Ndaro ambaye ni rafiki yake Steve Mweusi huyu. Sasa hivi amekuwa kitende sana kwenye hili swala lake ambalo yeye anajifananisha na huyu mchezaji wa Barcelona ambaye anajulikana kama vile Lamine Yamal. Sasa sijui kama Ndaro anatuchezea akili hapa ama wamefanana kweli. Hebu wewe tazama picha za Ndaro, alafu pia nimekuwekea picha za Lamine Yamal uweze kuziangalia, uangalie kama ni kweli wanafanana ama ni Ndaro ameamua kupita na kiki tu kupita na upepo wa mchezaji huyu. Pia Ndaro mwenyewe anazidi kufunguka kwa kusema kwamba huyu mchezaji na anamkubali sana, na ni shabiki yake na shabiki wa timu pia, anazidi kumkubali kinoma noma, na pia wanazidi kufanana. Ndio maana ukiangalia Ndaro, kilichokuwa kinawapinga ilikuwa ni nywele tu, yule nyeusi zake ziko kama brown. Sasa Ndaro akaamua akaweze kuzibadilisha zile nywele ili aweze kuendana na huyu Lamine Yamal. Akaweka kiwigi pale akazipiga rangi, halafu pia akaziachia kidogo, akazichana chana kidogo. Ukiangalia kwa mbali itakuwa nywele hapa mimi sipingi zinafanana, lakini sijui sura kama unasemaje mtazamaji wangu. Hebu angalia sura alafu kaweze kunambia kama ni kweli wanafanana ama itakuwa Ndaro ameweza kutuchezea kamchezo hapa, anataka tu kutrend bwana. Lakini watu wakimwambia kwa yule ni Lamine Yamal alafu wewe ni Yanin Jamani. Comments zimekuwa ni nyingi sana, wengine wakisema kwamba huyu ni Yanini Jamani hawezi kufanana kabisa na Lamine Yamal, anajiekea tu. Wengine wakisema kuwa huyu atakuwa ni Lamine Yamal wa bei ya jioni, ama atakuwa ni Lamine Yamal wa bei rahisi kabisa kabisa. Lakini huyu ni Lamine Yamal wa mchongo kama hivi. Wengine wakisema kwamba ukiagiza Lamine Yamal online unaletewa huyu Ndaro aka Lamine Yamal wa Kigoma. Bwana Ndaro amekuwa kitend sana na hii jezi, na jezi pia akakwenda kununua ile ile tu ya Lamine Yamal. Sasa pale anazidi kukoroga watu, anazidi kuchanganya watu, huku akisema kwamba yeye anafanana sana na Lamine Yamal. Sasa ingekuwa ni huku Bongo, watu wangesema kwamba bwana kapimeni DNA, lakini kwa vile ni mbali kule, watu wanasema duniani watu ni wawili wawili. Sasa swali mtazamaji, na kuachia hapo ukaweze kunijibu kwenye comment section pale, unaambie kama ni kweli msanii Ndaro anafanana na Lamine Yamal ama anajiwekeza tu kiki zake ili aweze kwenda na upepo wa Lamine Yamal. Bwana, niwekee comment yako pale, ama pia kama unasema ni uongo, Ndaro hafanani na huyu mchezaji wa Barcelona, basi itabidi uweze kuniandikia comment yako pale, unaambie bwana ni uongo hapo comedian Ndaro Ama pia msanii Ndaro atakuwa anatuchenga kidogo ama anatudanganya kidogo.